Naam, shukran sana mtazamaji kwa kutazama taarifakuu. Hii ni runinga ya Look Up TV. Jina langu ni Fiona Kenga na leo tunaongelea kuhusu kupambana na huzuni wakati unapompoteza mpendwa. Tumeona kwamba kulingana na Wizara ya Afya ni kwamba takriban watu 2147 wamepoteza maisha yao kufuatia virusi vya COVID-19, na sio rahisi kwa sababu nambari zile wakati tulipokuwa tunasikia mchipuko wa virusi hivi ulipokuwa umetoka katika nchi ya Uchina, tulikuwa tunasema uko mbali, lakini sasa unawaathiri na tunapoteza watu ambao tunawajua. Idadi ambayo tunaiona kila siku ni mtu ni mpendwa wa mtu fulani. Na ni vipi ambavyo tutaweza kuweza kupambana na hali hii wakati unapompoteza mpendwa wako? Endelea kutazama na pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni mitandao ya Facebook na Twitter, utakuwa unatupata at Look Up TV. Na mgeni wangu kwenye studio ni Lois Akelo ambaye ni mwanasaikolojia, na siku ya leo tutakuwa tunachambua swala hili kwa sababu sio rahisi, na wakati mwingi wengine hujiondoa kando na watu, wanaenda wanajiweka katika cocoon ambapo hawashiki simu za mtu, hawaongei na mtu, kwa sababu kile kifo hususan wakati huu, nyakati hizi tunaona kwamba kifo kinakuja haraka sana. Unapopata mtu ako na magonjwa maalum kama vile kisukari, kama vile ugonjwa ukimwi, labda kama uko na shida ya kupumua, pumu, asma, ni wakati ambapo watu huhofu sana. Na swali langu la kwanza nitauliza kabla unapopata mgonjwa tayari ako katika hali mahututi, ako katika chumba cha wagonjwa mahututi, ni vipi yule mtu anaweza tuseme kujitayarisha? Hatusemi kwamba tuna hofu ama tunaogopa kwamba ule mtu atakufa, kwa sababu saa zingine chances za kufa na kupona pia ni 50 kwa 50. Sasa mara nyingi tuanzie na hapo, tukienda polepole hadi pale mtu anapopoteza mtu. Huyu mtu kuna mtu mgonjwa mahututi, ni vipi anaweza kujipa moyo na ni vipi anaweza hata iwapo mambo yaende mrama ule mtu afe, anaweza pia kutoka katika ile situation yako?
Asante, asante sana Fiona hata kunialika kwa mjadala huu.
Naam.
Na zaidi kabla tuanze tuseme kanusho ya kwamba tunapozungumza juu ya jambo kama hili inaweza amsha hisia ya mtu yoyote, na ningependa wawasiliane na wewe kwa mtandao na njia yoyote Waweze kupata msaada ikiwa itakuwa imemzidi mtu, maana anapotutazama inaweza kumwamshia hisia za uchungu.
Naam. Kabisa. Hisia tofauti. Naam.
Nashukuru kwa sababu unapouliza swala hilo nilipata nafasi ya kuwa mwanasaikolojia kwa chumba cha watu walio kwa hali mahututi wakati nilikuwa nasoma, na kuna mambo niliyasoma hapo ambayo imenisaidia sana wakati wa kuzungumza na mtu ambaye ako na mtu wake.
Naam.
Na jambo la kwanza ambayo ni ya msaada kabisa ni si yule mtu ambaye ako na mgonjwa kwa hali hiyo, lakini wale ambao wanafanya matibabu.
Naam.
Ni vigumu, lakini ni vyema mtu aelezwe kwa ukweli ya kwamba chances ya mgonjwa wake kupata nafuu ama kuaga iko kwa asilimia kiasi gani.
Naam.
Na kila wakati anapo kuja kuona mgonjwa wake akaweze kupewa hope kiasi ya kwamba unajua matumaini mtu hupewa hata ikiwa hakuna matumaini, lakini pia ukweli ambayo inaweza mtu anaweza kuambiwa na akaanze kutayarishwa kwa mambo na maneno ya busara.
Matumaini.
Kwa sababu kuna wengine wanatupa tu maneno bila kufikiria, na haswa wale ambao wamezoea kufanya katika hali hiyo. Kitu niliyaona na nikakuja kuheshimu na pia Kupata nafasi ya kuelewa wanaofanya kazi kwa mahospitali ni kwamba wakati nilikuwa hapo kulikuwa na kifo kila siku.
Naam.
So wanaweza kuzoea. So si rahisi sana wapate nafasi ya kueleza mtu kinagaubaga na kwa ukweli na kwa undani chances ya mtu kusurvive.
Naam.
Yeah. So mtu mwenyewe anafaa kupata nafasi aelewe ugonjwa ni gani, na kwa sababu wakati kama huu kuna vile mtu anaweza kupata habari hata kufanya kwa mtandao, apate habari ya kwamba mtu akiugua ama akiumia kiasi hiki, pengine ilikuwa ni ajali, ama mtu akiumia ugonjwa kama huu, apate nafasi tu ya kuzungumza na mtu ambaye anaelewa na pengine ni wa karibu na anamwamini.
Naam. Na labda tulikuwa tumeongelea pia lile swala la mtu anapopata habari mbaya, tuseme sasa huyu mtu ameaga na labda alikuwa mamake, babake, nani, na huyu ambaye amefiwa ni rafiki wako wa karibu. Wewe kama wale watu ambao wako around yule mtu ambaye amefiwa, ni mambo gani ambayo wanaweza kufanya ili kumfariji na kumwezesha ule mtu ambaye amefiwa kujihisi ni kama hako peke yake?
Asante Fiona, kuna mambo mawili ambayo ni muhimu kwangu na huwa nazungumzia sana na ninahimiza. Kuna yule mtu amepaswa habari, hakukuwa mahali huu mpendwa wake ameaga. So kwa sababu siku hizi kuna njia ya simu, mtu anampigia simu ama mwenye ako pale anampigia simu na ili aelezwe jambo ambalo limetokea ama tukio. Ni vyema kabisa, jambo la kwanza ni kumuuliza mahali alipo. Na la pili kuuliza ako na nani, kwa sababu kuna jambo mimi husema na ni muhimu sana tukajue.
Naam.
Mtu akishaaga na imethibitishwa ya kwamba ameaga, hali ya dharura imeisha. So hata ukimwambia baada ya dakika 5 ama dakika 10 ama dakika 20, hakuna kitu chochote huyu mtu anaweza kufanya.
Tabadilika. Naam.
So ikiwa umempata akiwa njiani akija hospitali, basi unaweza kusubiri akafike hospitali na umpokee na ukamweleze. Wakati huu watu wameshajua maneno yale yanatumiwa na madaktari ama manurses, wauguzi,
Kama yapi?
washajua yale maneno yanatumiwa, na mtu akiwa mgonjwa na uone daktari ama muuguzi anakupigia simu, akili ishaanza kusema ama kujitayarisha kwa njia moja. Na mtu wa pili, Fiona, ni yule ambayo ameshuhudia mpendwa wake wakati anaaga. Pengine ilikuwa kighafla kwa ajali, ama ameanguka pale, ama alikuwa kwa hospitali na wakaingia wakati pengine wa kuangalia wagonjwa, na mtu wake akaaga akiwa ako hapo. Mara nyingi yale mapicha na kile ambacho walikuwa wanafanya kabla aage, mambo mengi huwa inabaki ikiwa katika akili na itakuwa kwa muda, kwa sababu alikuwa nampa chakula, nilikuwa nimeenda kuosha vyombo, nilikuwa ameenda msalani, mambo kama hayo. So inabaki na unakuta mtu anarudia sana, anarudia maneno haya, anarudia, anarudia, anarudia. Ni vyema kumwachilia akarudie, kwa sababu inamsaidia kuweza kudhibiti uchungu ile ako nayo, na pia kukuja into terms na yale ambayo yametokea.
Naam.
So ukubali arudie. Na jambo ambalo watu wengi hawajui ni la muhimu ni kunyamaza, kukimya, ili
Sasa nani anapaswa kukimya ambaye anamfariji?
yule ambayo yuko na huyu amepata uchungu, ni vyema wakati mwingine kukimya.
Naam.
Na unapokimya ni vizuri kungoja pengine yule aliyo na uchungu yeye ndiye aseme jambo la kwanza, ama ikiwa una Jua kile unaweza kumwambia, kwa sababu kuna maneno ambayo hayasaidii ukitamka wakati mtu ambaye mtu wake mpendo wake ameaga, haisaidii. Haijalishi kama ni neno la Mungu ama ni neno la Biblia ama ni kidini, haijalishi. Kuna maneno hayafai mtu kusema, kwa sababu akisikia kwa hiyo uchungu inabaki kwa akili yake, kwa mawazo yake kwa muda mrefu na haifai. Mimi ndio niwe nimesema maneno ambayo imefanya mtu aikae nayo kwa akili yake hata baada ya kuzika mtu wake.
Na ukisema haya ni maneno gani? Kwa sababu labda hata pia mimi huyasema mtu anapopoteza mpendwa wake, na kwa mtazamaji labda aweze kujua si maneno ya kusema.
Fiona, kama kuna jambo ambalo mtu yoyote ambaye amefiwa na akapata mtu wa kumwongelesha, kuna maneno neno kama kusema ati ni mipango ya Mungu kwa wakati huo aswa, the first hour, useme Mungu alimpenda kukuliko, ama ukute mtu anamwambia hata ikiwa huyu mtu alijeruhiwa kiasi mbaya, haifai kumwambia afadhali ameenda kupumzika, alikuwa anateseka sana. Wacha yeye mwenyewe ndio aseme mambo kama haya, na wewe usio ati usingizi ata
Usukumie maneno.
usukumie, lakini unamwambia tu nimekuelewa. Na ikiwa kuna jambo nzuri la kuambia mtu ni kuwa na ukweli mtupu ya kwamba wakati kama huu hakuna neno, hakuna kitu chochote naweza fanya, na hata kama saa zingine hata kukubali na kujua ya kwamba huyajui kile ambao unaweza fanya, lakini kama kuna jambo unaweza kutaka nikusaidie, tafadhali usidhubutu kuniambia. Hebu niambie tu na nitaweza kufanya. Wakati kama huo ni wakati ambao unategemea sana kile ambacho yule amepoteza mtu wake angependa umfanyie.
Naam.
Hata akisema niachilie tu niketi hapa, umwachilie aketi.
Okay.
Ikiwa anataka pengine nisaidie maji, mtafutie tu maji. Yeah.
Tunapoongelea kuhusu mikakati mipya ambayo rais aliweza kuweka kuhusiana na kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, mojawapo ilikuwa ni muda ule ambao unatakikana kufanya mazishi ya mtu ambaye amefariki. Akasema kwamba chini ya masaa 72 mtu huyo anapofariki anafaa kuwa amezikwa. Na vile vile akasema pia halaiki ya watu ambao walikuwa ni wahudhurie mazishi ikapunguzwa tena, idadi ikawa ndogo. Nikiuliza hili swali nazingatia wale ambao wako nje ya nchi. Tuseme umepoteza mzazi, ndugu mpendwa na uko nje ya nchi, huwezi kuja kuhudhuria mazishi yale. Na vile vile hata kuna wale ambao labda hakuwa mtu wa karibu, lakini ni mtu ambao walikuwa pamoja, wali spend most of the time pamoja, lakini hawezi hudhuria yale mazishi kwa sababu idadi ya wale ambao wanafaa kuhudhuria mazishi pia ni kidogo, na yeye anaachwa nje. Hii kabisa imeweza kuathiri watu tofauti, hususan sisi kama Waafrika tunajua kwamba mazishi ni kila mtu ahudhurie, yule ambaye alikuwa na uhusiano na mtu mwenda zake anaweza kuhudhuria. Sasa ikiwa kwamba mambo haya yamewekwa, mikakati hii, mtu anaweza kuomboleza aje mtu wake wa karibu, hususan anapokufa ama anapofariki na ugonjwa wa COVID ama hata ugonjwa mwingine na hawezi kuhudhuria mazishi, anamwombolezaje mtu huyo?
Aha. Nashukuru Fiona. By the way, nimeshuhudia kisa wakati kulikuwa na ugumu sana na mambo haya yalikuwa yanazingatiwa kabisa, ili wale wanatoka Nairobi pengine ni watu 7, na nikashuhudia familia ambayo ilikuwa imebidi wachague kati ya watoto 5.
Kabisa. Wow.
Na ili wakachague yule atabaki, na mazishi ilikuwa ni ya mjomba ambayo walikuwa wanampenda sana na aliaga akiwa huku Nairobi. Kulikuwa na shida na changamoto, Na wakati kama huu ndio huwa inapasa familia itafute ushauri kimaalum. Na pia hata kama si professional, lakini ushauri ya mtu mwingine.
Naam.
Maanake jambo hili likifanywa na likaamuliwa na familia inaweza kuleta uchungu.
Naam.
Lakini kwa sasa nashukuru kwa sababu kuna vile mtu anaweza sasa kushuhudia mazishi kwa mtandao, na imefanyika kwa watu wengi sasa. Na nashukuru kwa sababu wakati huu sasa hiyo ipo. Lakini kwa yule ambayo hawezi hata kuingia kwa mtandao ama hana namna, ama hata yeye mwenyewe hawezi kupata nafasi ama hana hizo vifaa, ni vyema huyu mtu kwa sasa akapate ushauri kimaalum, ushauri kabisa maalum, kwa sababu si jambo nzuri, si jambo rahisi.
Naam.
Na hata mimi kwa familia ilifanyika kwa sababu tulikuwa huku Nairobi na huyu ndio baba mkwe alikuwa amebaki na mimi ndio nilikuwa pande huu, wengine walipatwa kule saidi ya nyumbani.
Naam.
Na inaleta uchungu kiasi, na ni vyema upate nafasi ya kushauriwa kimaalum.
Na ni vipi kwa wale ambao wamefiwa? Tuseme ni marafiki zako ama ni watu wako wa karibu, ni vipi mtu anaweza kuwafariji wale watu? Ni njia gani ama anaweza tumia? Kwa sababu unajua nauliza swali hilo nikizingatia pia kuna haya mambo ya kuweka umbali wa mita 2 kutoka kwa mwingine. Na sasa mnajua kwa mazishi ama katika mtu anapofiwa kuna ile kukumbatiana na kutaka kulia bila mask, kwa sababu si wakati ambapo akili huwa inafikiria vizuri sana. Sasa inakuwaje, unawezaje kumfariji mtu kama yule?
Kwa wakati huu unajua kile ninapenda na akili ya mtu na binadamu.
Ukweli.
Binadamu anaweza niseme ku adjust mara nyingi kulingana na vile mambo yako kwa mazingira. Na utakuta anaweza kusahau haswa wakati ule uchungu umemzidi, lakini yule ambaye anamsaidia ama yule ambaye ako karibu na yeye ndio anafaa pengine kuweza kutekea na pengine kumkumbusha kwa njia ama kwa njia ya upole na hata kwa maneno ya busara, ili naye asije akajipata kwa shida. Kwa sababu mtu anaweza kuhuzunika kiasi kana kwamba anajiachilia sasa na anajipata tena ako na shida. So ni vyema wale ambao wako karibu ndio waweze kuzingatia mambo na kuangalia mazingira na kumfariji kwa njia ambayo pia itamwacha akiwa naye pia ako sawa.
Na ni mambo gani tumeongelea kuhusu yale mambo ambayo hufai kusema, hususan mtu anapopata habari kwamba amepoteza mpendwa na pia anapofiwa. Sasa hatujaongelea kuhusu yale mambo ambayo unapaswa kumwambia mtu anapofiwa, anapopata habari mbaya. Ni mambo kama gani unaweza kumwambia?
Ni gumu wakati mwingine because nilikuja kugundua ya kwamba mila kuna wengine ambao wako na desturi na mila ambayo inawafanya kuna jambo la ukiingia kwa nyumba ama kwa mtu ambaye amefiwa, kuna mambo ambayo unafaa kufanya na hata kuna maneno ambayo wengine wamezoea kusema.
Naam.
Lakini umuhimu ni kwamba unapoingia ama unapopata mtu ambaye amefiwa, na inategemea ni muda gani umeingia, the first 1 hour, umeingia baada ya dakika 10 ama dakika 30, ni vyema, na nimesema nimerudia, ni vyema kujifunza kunyamaza. Na ikiwa ungesema jambo lolote, Kwa wakati huu ilikuwa vyema unaweza tu kumshikilia mtu na kumbatia,
Yeah, kumkumbatia.
Kumkumbatia. Lakini kwa sasa unajua tuko kwa COVID season. Sasa inakuwa ngumu, lakini mtu anaweza kuketi na kuingia na kumweleza ya kwamba nimesikia habari hizi na nimekuja. Hata yeye mwenyewe ameona umekuja. Na utasikia akisema sana, Fiona, asante kwa kuja. Ati nimepata habari. Lakini kutafuta maneno mengi ya kuweza kuingiza kwa space ni kama kujaza pengo, ndio huwa inaleta shida. Lakini sana sana utakuta yule ambaye amefiwa atakuwa anasema maneno ama kukuuliza maswali, na ni vyema kusema na kukubali na kumwambia vyema kabisa, sitayaweza hata kuyajibu, lakini niko hapa na chochote ambacho pengine ungependa nikusaidie kwa wakati huu, ujue niko hapa kuanzia sasa mpaka pengine saa 10, ama nitakuwa na wewe mpaka pengine jioni.
Na je, ni vizuri kumwombea mtu kama huyo? Unajua kuna wale ambao watakuja tayari na maombi, wajaribu kumwombea, kumwondoa huzuni. Sijui kama hilo, kama mwanasaikolojia una maoni gani kuhusiana naye?
Fiona, umeniweka kwa majaribu kwa sababu mimi ni mwanasaikolojia na pia ni mchungaji Na ni Mkristo na niko na dini na imani, lakini kuna vile kuomba ni nzuri na ni vyema, lakini maneno itakayetumika kwa ombi hilo na muda wa kuomba ni muhimu.
Kabisa. Utakaotumika pia
Na mambo kama haya ndio inafaa mtu ajue, kwa sababu ninakuambia akili na mawazo ya mtu ambaye amefiwa ni kama si picha haswa, lakini ni kama inashika maneno. Unaweza kosa kuona mtu ambaye hajakuja kwa harusi yako, lakini atajua yule hakuwa kwa mazishi. So mawazo yake inashika maneno ambayo inasemwa kwa muda huo. So ni vyema kuomba, ni vizuri kabisa na ni la muhimu kwa sababu ni mambo ya imani, lakini maneno itakayotumika na muda. Umekuja, nina hisia zangu, ningependa kulala, ningependa kulia, kwa sababu kulia ni vizuri. Ningependa kuuliza maswali. Alafu unakuta mtu sana sana kwa dini ya Kikristo, Fiona, watu wanataja mambo haya. Mungu umemchukua fulani na tusiwe na maswali kwa sababu tukiuliza maswali itakuwa ni mbaya. Kwa nini mtu asiulize maswali? So tunatumianga mambo kama haya na maneno haya na huwa inafanya mtu akukasirikie na hawezi akakwambia, na anarudisha hiyo hasira Na ndani na inamchukua muda.
Ndani.
Kuna mama nilishuhudia alipata kukuwa na uchungu na hasira kwa miaka 7. So wakati tulienda kwa mafunzo, anakumbuka watu walikuja na wakaanza kuomba, ni wa dini fulani, wakaanza tu kuomba na kutengeneza pahali pa kuomba na kuweka mishumaa na kuendelea, na hakuna mtu alimzungumzia, na hiyo uchungu ilimfanya akawacha kuwa kwenda kanisani.
Kwa hiyo Kanisa.
Kanisani, hata si kanisa nyingine, miaka 7 hakukanyaga kanisa.
Miaka 7.
Na hakuna mtu alijua akanyagi kanisa kwa sababu alikuwa anajiandaa na unamuona akipita, lakini anapita haingii kwa kanisa. So mtu amemwona lakini hajui kama ameingia ndani miaka 7. Hebu tazama mambo kama haya.
Ni ngumu sana. Mtazamaji, tunaongelea kuhusu kukabiliana na kumpoteza mpendwa, na ni swala ambalo ni tata kwa sababu kulingana na mwanasaikolojia Lois Okello ananiambia kwamba hii ni kila mtu kivyake, vile utakavyopambana, utapambana na hali yako kivyako, yani Anamaanisha hivyo kwa sababu kila unapompoteza mtu mpendwa inategemea pia na vile uhusiano wenu ulikuwepo, kama ulikuwa wa karibu ama ule wa ndani zaidi. Inategemea na mtu jinsi anavyo deal ama kukabiliana na kumpoteza mpendwa. Ni wakati ambapo tunachukua mapumziko, lakini tutakuwa tunarudi na mengi zaidi, hususan wakati huu ambapo tunashuhudia janga hili la korona na tumepoteza wapendwa si haba na tunaendelea kuwapoteza, ambayo ni jambo ambalo ni la huzuni, lakini tunaomba kwamba Mungu ataweza kutuwezesha katika nyakati hizi. Usiende mbali. Karibu tena kwa taarifakuu. Jina langu ni Fiona Kenga na leo tunaongelea kuhusu kupambana na huzuni ya kumpoteza mpendwa. Inaweza kuwa baba, mama, ndugu, hata bwanako, hata mkeo. Lakini siku ya leo tutakuwa tunachambua swala hili kwa undani zaidi tukiwa naye mwanasaikolojia Lois Okello akitujulisha mambo kadha wa kadha jinsi ya kuweza kumfariji mtu aliyepoteza mpendwa wake. Na tunapoongelea swala hili Lois, kuna watu watasema ama imesemekana kwamba dini ya Uislamu wamekuwa wakifanya mambo haya toka jadi na si jambo geni kwa yale ambayo rais aliweza kusema kuhusiana na mikakati mipya ambayo iliwekwa katika kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, kuwepo kwa idadi kidogo ya watu ama halaiki ya watu ambao watahudhuria mazishi na vile vile pia masaa ya kumzika mfu ambaye amefariki yakiwa chini ya masaa 72. Inasemekana kwamba dini ya Waislamu wako na masaa, mtu anapofariki leo anazikwa kabla siku ishe, na iwapo atafariki usiku atazikwa tena kesho kabla siku ishe. Sasa argument imekuwa ni kwamba si jambo la kawaida na hawaelewi kwa nini wengine wetu hatuwezi kufuata tu mkondo huo. Sijui maoni yako kama mwanasaikolojia ni yapi?
Fiona, niseme ya kwamba imani na mtazamo wa dini kuhusu mambo mengi katika maisha haya ni ya muhimu. Iwe ni kifo, iwe ni vyakula, iwe ni mavazi, ni jambo la muhimu. Na kwa sababu mtu huchagua dini na huchagua imani, haswa wakati amekuwa mtu mzima, ni amekubaliana na hayo na amechagua imani moja na amewacha nyingine.
Naam.
Kile ambacho kinanifurahisha kwa mambo ya dini na imani, imani na dini iko na wale ambao wanaiongoza na kuielekeza. So wakati hata watu wa kidini ya Kristo wakishajua ya kwamba mwelekeo lazima ubadilike, na wasimame na waseme na waweze kuweka mikakati ya kukabiliana na hali mpya sababu ya janga, huwa inaleta utulivu kwa wale wafuasi.
Naam.
So hakuna changamoto sana, ama mtu hawezi akakulazimisha ama aseme unajua, kwa sababu tuseme wale wanatoka kule kwa lake, huwezi ukaambia mtu ebu uzoee huku kwetu hatunanga shida ya kuoga tu mahali wazi. Kila mtu anaweza ako na jinsi ambao amezoea, ako na mazoea. Lakini mambo ya imani na dini inachangia pakubwa sana na mtazamo, haswa wakati wa kifo. Yes.
Naam, ni wakati ambapo ningependa kusoma jumbe ama kisa cha mtu fulani, sitamtaja jina lakini aliandika katika mtandao wa kijamii, "It's been exactly one month since I spoke to my father for the last time. He called me from the hospital after being admitted with COVID and other complications. He spoke with a trembling voice, saying that his fingers were turning blue and he was having trouble breathing." Na nitaendelea, nitaruka jumbe nyingi sana kwa sababu it is a whole thread. Na kuna mahali ameandika kwamba wakati walipoenda kumchoma baba yao walimcremate, na anasema kwamba ni kitu ambacho haja Hajakitoa akilini. Amesema, "Over the past 2 weeks we've cremated my father.
Aha.
We've finished the prayers, we've broken down as a family, but I haven't found the time to grieve.
Yes.
I try, but there are so many things that need to be done." Huyu ni mtoto wa kwanza katika familia.
Aha.
Amechukua lile jukumu la kubeba mzigo wote kama familia, kwa sababu hata wakati walipokuwa wanamtafutia baba yao chumba cha wagonjwa mahututi, tunaambiwa kwamba vyumba vya wagonjwa mahututi hapa nchini vimejaa na hangeweza kupata kimoja, na wakati walipopata bado kwa bahati mbaya walimpoteza baba yao. Na hii jumbe ya mwisho nitasoma ni kwamba so many of you have sent messages and replies and have not responded. I'm sorry I haven't read through. I've been trying to get away. Overwhelming love from all of you. I'm grateful, but I need to take a break. I'll be switching off my phone for the next one month.
Aha.
Sijui maoni yako ni gani ama unaweza kumsaidia aje mtu kama huyo?
Fiona, wiki 2 ni changa sana na hisia zinaweza kuwa nyingi, lakini ningeomba kwa sababu kwa wakati huu unajua tulifanya kanusho.
Naam.
Ninajua pengine bado anatutazama.
Naam.
Ningeomba kabisa aweze kutafuta mshauri, na hata ikiwa atakuwa amezima simu na amenyamaza, mshauri atamwelekeza jinsi ambavyo anaweza kutembea, kwa sababu sijui kama kuchomwa kwa babake ilikuwa kwa mpango. Unajua bado tuko kwa mazingira ambayo hatujazoea sana kuandika wosia, will. Na kuna mambo mengine watu wanashtuka nayo wakati wa kuaga kwa mpendwa.
Naam.
Na pia mtazamo wa imani vile tumesema kuhusu jinsi mtu anazikwa na kile yale ambayo tunafanya wakati mtu amekufa. So sijui mazingira, na nina hakika ni mwanaume na ni firstborn na ni mwanaume.
Ni mwanamume na ni mtoto wa kwanza katika familia, na ni kama babake alikuwa amesema kwamba anataka kuchomwa anapoaga.
Aha. Na mambo kama haya akiwa ni mtoto wa kwanza, kitu ambacho kuwa inafanyika wakati mtu ameaga na kwa familia, kuna yule ambaye anawekwa, anajitwika mzigo sasa wa kuweza kuongoza familia, maana mazingira imebadilika.
Naam. Ukweli.
Baba ambaye alikuwa kiongozi, because ninasikia ni kama baba alikuwa anamzungumzia sana kwa undani na akimweleza mambo haya.
Naam. Naam.
So inamaanisha ya kwamba baba alikuwa amemtwika aswa uongozi ama mzigo wa kuweza kufanya mambo yale.
Jukumu, uongozi.
So unakuta mtu anafanya mambo haya bila mawazo, bila kufikiria mengi. Tunaita autopiloting kwa kimombo. So unafanya bila kuwaza mengi. Unafanya hii, unafanya hii kwa sababu kuna mambo ya kufanya, na baadaye haya yote yakiisha, mawazo haya yote, maneno ya mwisho, kitendo cha mwisho, mazungumzo ya mwisho, sasa ndio inakuja na inaweza kufanya mtu akuwe amekosa kudhibiti. So wakati kama huo ndio inahitaji professional counseling. Na kwa sababu ako hii nchi, pali popote alipo, tunaweza kumtafutia mshauri.
Naam. Na lingine ni kwamba tumeona mara nyingi watoto ambao watoto wa kwanza katika familia, firstborns, huwa wanamlimbikiziwa majukumu mengi, hususan tunapopoteza labda baba ama mama. Utapata kwamba yeye ndo anapewa lile jukumu la kwenda kutafuta jeneza, yeye ndo anapewa lile jukumu la kwenda kufuatilia ile cheti cha kifo, death certificate na mambo kama hayo. Kama mshauri, sijui wasia wako ni upi kuhusiana na hili kwamba pia watoto wa kwanza katika familia tofauti wasijisikie kwamba wako peke yao, hususan wakati huwa wanapompoteza mpendwa wao, baba ama mama.
Mambo kama haya, unajua hakuna vile mtu ataepuka na kwenda kutafuta kuweka sahihi, kwa sababu saa zingine wanatafuta sahihi ya familia ama kuna vile familia ingependa.
Naam.
Wakati mwingine hata mtu akienda kutafuta mambo haya, hata kala, hata rangi ni ya muhimu. So ni vyema Mtu apate mwenye ambaye anamshika mkono.
Naam.
Na huyu mtu ambaye amemshika mkono ndio atembee na yeye na afanye yale mambo magumu, lakini yeye aweze kutia tu sahihi na kusema hiyo ni nzuri, na pia kumtembeza kama kuna kuendeshwa, apate mtu wa kumsaidia hata kama hawana. Siku hizi unaweza kukodesha hata mtu wa kukusaidia, lakini muhimu Fiona ni kutafuta mtu wa kukushika mkono unapotembea. Umeenda kutafuta jeneza, umeenda kutafuta hata nguo, umeenda kutafuta chochote ambacho inahusika na haya mambo, uwe na mtu wa kukushika mkono. Na hapo ndio huwa ninahimiza sana wale ambayo ni marafiki na jamii, wakati kama huo ni vyema kila wakati tupate nafasi ya mtu kukaa na huyu ambaye amefiwa na kumsikiza kwa undani yale angependa yafanyike. Unajua kuna wengine, kuna siku mama mmoja alikuwa amefiwa, lakini kwa sababu sisters zake alikuwa amefiwa na sisters zake wamekuja, so waliona tu waende wakanunua nguo wakafanya hivi, lakini walipoleta nguo hizo, hiyo rangi si ile alikuwa angependa, na kwa sababu hangewaambia, maana wameshatumia fedha, wametumia wakati wao.
Naam. Anataka.
Akakaa akaniambia, "Hey, Lois, kama zingekuwa sikuwa napenda black, ijapokuwa hiyo ndio watu wanafikiria, hati kama hizi nguo zingekuwa kala fulani, lakini ni sawa tu, wacha tu." Nilichukua jukumu sasa kuongelesha sister zake, kwa sababu tulikuwa na wakati wa siku 5 na tukarudisha, tukabadilisha.
Kuweza kubadilisha.
Na hiyo shukran na kujaliwa ilifanya huyu mama akawa na utulivu nyingine na kuwa na shukrani baadaye. Na jambo hilo tu ilikuwa hata wakati alikuwa anatoa shukrani zake aliitaja kama jambo ambalo imemfanya akajue watu wanamjali kweli. So kuna mambo ambayo utafanya ukifikiria, unajua Fiona, lakini katika hali ya kifo, hata kama ni mtazamo ama hata kama ni mambo ya kidini, pengine alikuwa anataka maombi yakafanyike kwa njia fulani. Ni vyema. Unajua kuna wakati hata sana sana kwa kidini ya Kikristo kuna hata masomo yale ya Biblia yale yanawekwa.
Naam.
Saa zingine kuna mtu ambaye angependa isomwe kitu pengine somo la Biblia ambayo ni tofauti na vile pengine watu wamezoea kidini, na kama vitu kama nyimbo, unajua ni vizuri kusikiza mtu ambaye amefiwa kwa undani na ukaweze kuyajua haya yanaweza kufanyika na pengine haya ameisema ama anaitaka kwa sababu ya uchungu, lakini unamtuliza na mnaweza kuzungumza na kujadiliana kwa undani. Yeah.
Na jingine labda ningependa kuuliza ni je, kuandika ni njia mojawapo ya kuomboleza, jinsi ya kuomboleza, na labda kuna njia zingine za kuomboleza kando na kuandika zile hisia zako chini?
Jambo la kwanza ambaye saa zingine Kiafrika, mila yetu ya Kiafrika ina madhara mengi kwa wanaume. Njia ya kwanza ni kulia.
Lia kabisa.
Ni vyema mtu alie na aachiliwe alie, akitaka kulala chini, akitaka kuketi. Unajua hii mambo ya kuzuia mtu kulia, huwa mimi binafsi hata nikiwacha usaikolojia huwa inanikasirisha.
Naam.
Kuna siku nilikasirika na mtu nikiwa kwa mochari ya Kenyatta na nikaenda na akashangaa, huyu mama ni nini, ni mwenda azimu, 'Cause alikuwa amesimama na yeye ndio ni kama kiongozi na watoto wa familia, na sikuwa nimewajua. Nilienda pia nami nikangoja mtu wangu na anaambia sitaki kusikia mtu hapa akilia, kwa sababu huyu mama alikuwa ameokoka, alikuwa anapenda Mungu na ameenda mbinguni, so hakuna kulia hapa. Niliona uchungu wa hao watoto
Wanajaribu kushikilia ndani.
na yeye atatoka, atawaacha, na ni mama yao, si mama yake. So kulia ni vyema.
Ni kawaida.
Jambo la pili Ni kutoa mawazo na kupata kuzungumza na mtu ambaye atakusikiza na atakuwa na utulivu. Na ndio sababu wakati mwingine unaona tukisema na tukirudia, kwa sababu washauri wamesomeshwa. Unatuliza, unasikiza mtu. Jambo lingine ni kuweza hata kuandika na kutafuta picha na kuziweka kwa njia nzuri, kuandika pengine hata kuandika yale ambayo unawaza. Na la muhimu ni kukiwa kama desturi ama mila inakubali, ni kutoa, niseme kutoa hotuba, ni kutoa hotuba kwa wakati wa mazishi, mtu aweze kujisema.
Kutoa hotuba.
Fiona, katika mila nyingi na kile ambayo inanitia uchungu kabisa na nimeiona upande wetu, unakuta watu wamezungumza sana mpaka kufikia mwisho, familia ndio sasa wanawachwa, hata hawajui waseme nini.
Naam.
Na unakuta wale wakufiwa wanazungumza kidogo kuliko wale ambao wamekuja marafiki na jamii.
Naam.
So ni vyema kupata nafasi ya kuzungumza, na kama mshauri amepewa nafasi, mara nyingi huwa tukipewa nafasi kwa jamii kama hiyo, unakaa nao kama jamii na kila mmoja anazungumza vile anaposikia kile mawazo yake, mafikira zake, na familia inapata kujua ya kwamba kumbe huyu alikuwa pia anasikia kama mimi, kumbe sisi tuko pamoja.
Naam.
Jambo lingine la muhimu, hii ni kuhusu wale ambao wanatembelea wale ambao wamefiwa. Badala ya kuweka maombi na nyimbo na mahubiri marefu, Fiona, inasaidia sana kutaja mambo muhimu na mazuri ambayo mtu ambayo unamjua alikufanyia, na inapatia moyo, inawatia moyo jamii hiyo, kwa sababu pengine alikutendea haya kwa kisiri ama hata hakujua amekutendea kitendo amekufanyia ili kufanya ukapate kufurahi vile ambavyo unafanya. So wafamilia wanaposikia vile baba yao, mtoto wao, dada yao alikuwa mzuri, inawapatia moyo na inawatia moyo sana.
Moyo.
Yeah.
Na je, mtu ambaye ako in denial anaweza kusaidiwa aje? Kwa sababu mara nyingi sio wote wanakubali kwamba kifo kimefanyika na tumempoteza mpendwa. Sasa yule ambaye bado hajakubali kifo anaweza saidiwa vipi?
Fiona, ingawa mimi ni mwanasaikolojia na tunatumia sana mara nyingi kwa sababu ni model ambayo ililetwa na mwanasaikolojia mmoja, huwa sipendi neno hilo la denial, kwa sababu hilo neno linamaanisha tu ya kwamba akili haijakubali, ni akili yake, si yeye, ni akili kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya jinsi aina ya kifo, pengine kwa sababu ya uhusiano ama kwa sababu ya yale mambo walijaribu sana kufanya ili waokoe maisha ya huyu.
Naam. Kubali.
Akili bado inatafuta jinsi ya kuweza kukubali. So mtu kama huyu anahitaji kupewa muda na akatulie, unless imechukua muda sana, hakuna haraka. Akili ya mtu, the brain, the mind, ni kitu ambacho kinaishi, kina uhai. So itachukua muda wake, na ikiwa imechukua muda mrefu sana, ni vyema sasa aweze kusaidia kimaalum na professional, kwa sababu tuko professionals, tuko na ujuzi na tuko na njia mwafaka wa kuweza kusaidia mtu kama huyu. Lakini mtu
Kuwe.
asisukumwe kukubali kifo.
Because kifo ishafanyika, Si mambo ya dharura.
Itachukua muda.
Anaweza kuenda katika hiyo autopiloting na afanye na akamalize na azike, alafu baadaye akasaidiwe kwa upole ili akaweze kuanza kukubali, kuanza kutembea kwa njia ya kuhuzunika, na hakuna kusukumwa mtu akishapoteza mpendo wake, hakuna haja.
Kuna jambo moja tulisahau kugusia, hili jambo la zile stages za kupambana na huzuni hususan ni zipi?
Jambo la kwanza ni wakati mtu amepata habari ya kifo, kuna hisia tofauti zinakuja moja na baada ya nyingine, hasira, uoga, uovu, na saa zingine uoga mwingi. Saa zingine unaweza pata mtu ametamka maneno, na saa zingine hata ametamka maneno ambayo inaweza kumshukuru Mungu. Mtu anaweza kuwa kimwili anatetemeka, anaweza kuwa ameishia nguvu, na wakati mwingine anaweza kuwa na utulivu ingine ambayo si ya kawaida.
Kawaida.
So haya ni mambo ya kwanza kabisa. Na anapoamka mtu anaanza sasa kukubali. Na anapokubali sasa, utakuta mtu anachanganyikiwa. Sana sana kuchanganyikiwa inakuwa kwingi kwa sababu ana asha sasa jua huyu mpendwa ameondoka, na anaanza kuwaza kile atafanya, kile hatafanya, wanaanza ataangalia mazingira yake, nguo, nini, mambo kama haya inaleta kuchanganyikiwa. Na akishapita hiyo stage ya kuchanganyikiwa, sasa ndio anaanza kufikiria vile mipangilio inaweza kufanywa. Na kwa wakati huo mtu anafaa sana sana awe na wale wako karibu wamshauri ama wazungumze na yeye, na ikiwa amesahau jambo usiwe na uoga wa kusema pengine tunaweza kufanya hii. Kuna mtu anaweza kusahau kitu cha muhimu sana. Na ni vyema tu wale ambao wako around waweze kutembea naye na kumkumbusha ya kwamba jambo kama hili inafaa, na akikubali mnaendelea. Wakati pengine hataki kuzungumza, awachwe kwa muda aweze ku calm down, alafu aendelee. Wakati wa kupanga mazishi kuna mambo mengi ambayo huwa inakuja kwa hisia na akili ya mtu, kwa sababu wakati huo ndio unahitaji pengine fedha, unahitaji msaada wa watu wengi. So ukipata mtu ambaye anataka kufanya kila kitu peke yake, pengine uchungu ile ako nayo ama anafikiria wengine hawamwelewi. So ni vyema ukiona mtu anataka kwenda atafute jeneza, aende atafute flowers, aende atafute nini, aende mochari, ujue huyu ako na wazo lake ni kama watu hawamwelewi ama hawatamuelewa. So inafaa aweze kushikwa na watu wakae chini na wamsaidie kusaidiwa.
Kupanga.
Akubali kusaidiwa.
Kusaidiwa.
Mtu akikubali kusaidiwa, anaanza sasa kuona ni kama watu wanamjali. Na wakati wa kuzika ambaye sasa mtu anawekwa chini ama anachomwa ama jinsi ambavyo atakavyozikwa kwa njia yoyote, ni wakati muhimu sana kuona vile huyu mtu ana behave, kwa sababu ikiwa bado hajakubali then kuna jambo la kufanyiwa kwa dharura.
Mazishi. Naam. Mtazamaji, tumefika tamati ya taarifakuu. Jina langu ni Fiona Kenga na leo tulikuwa tunaongelea kupambana na huzuni wakati unapompoteza mpendwa, tukiwa naye mwanasaikolojia Lois Okelo. Sina budi ila kusema kwaheri kwa sasa, tukutane siku nyingine Mungu atakapojalia.